Samahani,
Bila samahani.
Kuna jambo nataka nikwambie, ila sijajua utanichukulia mimi ni mwanamke wa aina gani.
Tina, ni jambo gani ambalo limekufanya wewe unisimamishe mimi hapa kichochoroni? Si ungeniita hata nyumbani ningekuja.
Ni kweli, lakini nahitaji kukwambia kuwa nahitaji kuwa karibu yako kila saa, nahitaji nikuone kila sekunde.
Oh, sawa, endelea.
Tunapitia wakati mgumu sana na kuelewa, lakini ukiwa kama mpenzi tunaweza tukashirikiana na tukapambana katika kumtafuta wifi yangu. Hata mimi inaniumiza sana, namaanisha nakupenda.
Nilitoa bila masharti kwa jina la ubinadamu.
Tina, unataka kusema nini? Lakini nafikiri unajua wakati tuliokuwa nao, eh? Ni kipindi ambacho akili zetu wote zimekaa katika kumtafuta wifi yako. Sasa wewe mbona unataka kuingiza vitu vingine ambavyo sio wakati wake?
Najua tunapitia wakati mgumu sana, lakini wakati wa matatizo kuna muda tunahitaji kupata furaha.
Okay, nikwambie kitu. Hebu tuliache hili jambo liishe, sawa eh? Kwa sasa focus yetu iwe kwa ajili ya kumtafuta wifi yako, alafu hayo mambo mengine baadaye tutazungumza, lakini kwa sasa hebu tupambane katika kumtafuta wifi yako, sawa eh? Si ndio? Hmm? Umenielewa? Yes, nataka uchangamke, sawa eh? Yeah.
Nilitoa bila masharti kwa jina la ubinadamu. Sikujua wema wangu ungenigeuka kuwa jeraha la moyo. Nilitoa bila kuhesabu, sikupima maumivu. Niliona binadamu, nikachagua huru.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama.
Samahani, huyu mheshimiwa Tashi nimemkuta?
Hapana, ametoka.
Na anategemea kurudi saa ngapi?
Sijajua. Sijajua anarudi saa ngapi.
Samahani, mimi ni mjomba wake na Tashi. Sijui ni nani. Okay. Anyway, usijali. Mimi nitamsubiri basi.
Sawa.
Alafu kama una shughuli zako basi uendelee na shughuli zako. Sawa?
Basi nipo jikoni. Ukihitaji chochote utaniambia.
Okay, sawa.
Nilitoa bila masharti kwa jina la ubinadamu.
Sikujua wema wangu ungenigeuka kuwa jeraha la moyo. Nilitoa bila kuwe.
Vipi mzee mwenzangu?
Ah, safi. Vipi? Kuna tatizo?
Unajua katika maisha unatakiwa uwe serious. Lakini nyinyi mabigi hamjawahi kuwa serious siku zote. Nyinyi miayusho sana. Ikishafikia hatua ya mwanamke anakwambia toka nyumbani kwangu, ujue wewe huna thamani. Sijui unanielewa?
Bado sijakuelewa. Unamaanisha nini hapo?
Naam, la hasha. Hapo sasa tuko pamoja. Mimi bwana nimesikia mwanzo mwisho, A to Z from dusting. Yani iko Kiingereza nakupa iko ndugu yangu. Yani nimesikia mwanzo mwisho yule bibi alivyokuwa na kukoromea pale. Cha kwanza huna kazi ya muhimu, day waka, unazunguka zunguka, unamdanganya mchumba eti oh, eti nilikuwa kazini, wakati anajua huna kazi. Bigi bwana acha kwa miayusho. Unajua mabigi hamkogo serious, ndio maana hata madada sometime nao wanawadharau. Mimi kiukweli nimekusikieni pale mnavozozana mwanzo mwisho, nikasema ndugu yangu hata siwezi kumwacha hivi hivi, acha tu nikampe maneno mawili matatu. Sasa ndugu yangu, nikupe hii. Hii itakusaidia katika maisha yako, kwa maana kwamba cha kwanza, acha kupenda stowaway, tafuta vya kwako. Kila siku ndugu yangu, mimi nikikutana wewe nakwambia bigi, kwa mwanamke sio kwako. Yaani ni bora mwanamke aje kuishi kwako wewe, sio wewe ukaishi kwa mwanamke. Usaminiki, tafuta vya kwako.
Sasa wewe inakuhusu nini? Wewe pale kazi yako ni kuwapangisha wapangaji na kuja kuchukua hela ya kodi. Haya mambo mengine hayakuhusu. Sasa mambo ambayo ya kugombana mimi na mpenzi wangu, wewe yanakuhusu nini sasa? Wewe ni kazi yako kuja pale kuangalia nyumba yako ipo safi, watu wanafanya usafi na vitu vingine vya nyumba yako ambavyo vinakuhusu wewe. Sasa vitu ambavyo mimi na mpenzi wangu vinaingiaje hapo?
Wanasemaga mabigi miayusho siku zote hawanaga akili, leo naamini. Yaani jitu nalipa ushauri wa maana wa kimaisha, wa kimaendeleo, kuwa utafute vya kwako, bado unaona kama mimi nakufuatilia, mimi nakuambia. Hata ninavyokuaga ndani kwangu mnavyofanya mazingira yenu, mimi nakuwa nasikia ila navumilia, najua kabisa ndugu yangu bigi anapata bure na anapata tena bure. Kwa hiyo ndugu yangu sikiliza bwana. Pale kwangu bwana, kama yule bibia amekusha kukataza usije, basi usije, kwa sababu nazalilika mimi mwanaume mwenzio nikisikia kwa bwana wewe unafukuzwa kama mtoto mdogo ambaye amekosa wazazi, hana pa kuishi. Unajua sometimes kitoto cha ndege nako kikikosa nani sehemu pa kuishi, unakuta kinarukaruka tu peke yake kama hivi, akina mzazi akina nini, akina akijui wapi kinakula. Kwa hiyo ndo kama wewe kitoto cha ndege. Kwa hiyo bwana, ndugu yangu, kuwa serious, tafuta vitu vya kufanya, sawa? Kuwa serious. Hamjawahi kuwa serious mabigi.
Umetoka wapi?
Sister, nimetoka kwa mwanangu mmoja ambaye nilikuwa nishinda kukutana naye.
Yaani wewe umetoka kwa rafiki yako? Na vipi mchongo niliokuagiza?
Du, sister, mimi mchongo wako nimefeli.
Umefeli? Junior, nitapata wapi pesa mimi ya kumuongezea baba mwenye nyumba? Na unajua kabisa tunadaiwa kodi.
Sikia sister, kufeli moja sio kufeli mbili. Sema kuna mchongo unaosikilizia, ukitiki tu mimi hela ndaiongeza.
Ni ya kweli au Junior?
Ya kweli.
Unamjua kabisa babako mwenye nyumba alivyokuwa na mdomo. Kaka ikawa memory kwenye koo, anavyobabwaje. Okay, fresh.
Jomba. Jomba. Jomba.
Abe?
Nimekusumbua mjomba?
Hapana.
Okay. Ah, samahani nilikuwa na maji.
Ya baridi au ya moto?
Nipe yoyote mjomba.
Nilitoa bila kuhesabu, sikupima maumivu. Nilitona binadamu, nikachagua huruma. Nilifungua mikono yangu, sio kwa
Ah, mjomba, hata kwa Iringa. Mjomba, maji ya moto. Alafu mimi maji ya kuchemsha huwa sipendelei sana. Ungenipa tu ya kawaida mjomba, kwani kuna ya kisima? Basi shukrani mjomba, maji ya moto mjomba. Sasa jambo moja, mimi naona bwana anazidi kuchelewa. Alafu na muda unaenda sana. Mimi nilikuwa naomba unipe ruhusa tu. Maana huyu bwana anachelewa sana. Ila akija mwambie mjomba wako Mwazengo alikuja. Mambo mengine yote utaongea kwenye simu. Sawa mjomba. Alafu usisahau kumwambia mjomba wako anasema kizingiti usikibadilishe mpaka muwasiliane. Sawa? Mweleze hivyo.
Malipo yakawa baya, nilitenda wema, malipo yakawa chuki. Wema, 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 sikufanya vibaya.
Oh. Tina.
Abe.
Mambo.
Oh.
Mzima?
Mzima.
Karibu sana.
Asante.
Na una bahati mbaya maana natoka na wewe unaingia.
Du.
Ah, sijui tunafanyaje hapo.
Unaelekea wapi?
Ah, nilikuwa naelekea center hivi. Kuna jamaa wangu naenda kuonana naye.
Basi naomba nikupe kampani kidogo.
Ah, okay. Yaani unataka kunisindikiza? Sawa. Tunaweza tukaenda.
Sikujua mapenzi ni bahari, nikaogelea bila kujua kina. Moyo wangu uko wazi, nilitoa yote bila kuuliza. Nilikuweka juu kuliko ndoto zangu, nikajisahau, nikaita mapenzi. Nilipoanza sikujua mwisho, nilicheka nikapenda bila tahadhari.
Habari yako?
Salama, sijui wewe.
Safi. Vipi, kuna chakula chochote umeandaa?
Ya, chakula kipo tayari, kipo jikoni. Sijui nikakuandalia.
Ah, acha, nitaenda kupakua mwenyewe.
Sawa. Ila kuna mgeni wako alikuja.
Mgeni? Mgeni gani huyo?
Alijitambulisha kuwa ni mjomba wako na alikaa sana pa kukusubiri, lakini akaamua kuondoka kwa sababu kuna sehemu ya mbali sana anaelekea.
Itakuwa mjomba Mwazengo.
Ndiyo, alijitambulisha jina hilo hilo, na pia alisema kuwa usibadilishe kizingiti kabla mjawasiliana.
Basi sawa, mimi nitajua wapi pa kumpatia.
Sawa.
Nilifanya kwa moyo wa kweli, sio kwa macho ya watu, lakini ukweli huu unauma unaponigeuka kimya kimya. Wema, wema, wema ndicho nilichotoa. Wema. Sikujua mapenzi ni bahari.
Yaani nimetoka dakika 2 tu ushatoka na wewe na vigwagwa vyako unakwenda kwa mpumbavu mwenzio, si ndio? Yaani wewe mdogo wangu haujawahi kuwa serious kabisa. Kila siku nazungumza neno moja lile lile, linaingilia huku linatokea huku, linaingilia huku linatokea huku. Lengo lako nini? Niongee mimi na nini? Kidevu au kifua au nivue nguo niongee, niwe nacheza cheza huko naongea ndio utanielewa? Eh? Unakwenda wapi? Sinakuuliza wewe unakwenda wapi? Au ndo yule mpumbavu mwenzio tayari ameshakutafuta, kwa hiyo ukaona vizia tu one time tu kaka kitoka na mimi nimetoka, ukafanya mazingira yako na mpumbavu mwenzio. Sasa sikiliza, mimi nitaanza kukuweka wewe na nitaenda kumweka na huyo mpumbavu mwenzio, yaani namaanisha makofi, sio kanifikiria vibaya. Na kuweka wewe makofi na mpumbavu mwenzio namuweka makofi. Mpumbavu nyumbani. Hujawahi kuwa serious kabisa yani. Yaani watoto wa kike hao wanaweza kukupa lawama dakika 2 tu. Yaani kumbe alikuwa nilivizia tu pale kaka kitoka tu na nini tu.
Sikujua mapenzi ni bahari. Nilitoa bila masharti kwa jina la ubinadamu. Sikujua wema wangu ungenigeuka kuwa jeraha la moyo.
Vipi?
Nilitoa bila kuhesabu, sikupima maumivu.
Safi.
Nilitona binadamu, nikachagua huruma. Nilifungua mikono yangu, sio kwa kutafuta sifa.
Tash,
Nilitoa kwa moyo safi, nikajifunza maana ya dunia. Waliona wema wangu kama udhaifu moyoni.
kiukweli moyo wangu una vitu vingi sana vya kuzungumza juu yako. Kitu cha kwanza nikiangalia the way unavyonijali, unavyonithamini kuliko mtu yoyote yule. Kiukweli niseme nakupenda sana Tash, na natamani uje kuwa baba watoto wangu siku moja.
Sasa unawezaje kumpenda mwanaume ambaye tayari yupo katika mahusiano? Mimi na mwanamke wangu.
Hata kama ukiwa na wanawake zaidi ya 10, mimi bado nitaendelea kukupenda.
Lakini
Sikufanya vibaya, Lakini dunia imenigeuka maadui. Nilisimama kwa ajili ya Nilitoa bila masharti kwa jina la ubinadamu. Sikujua wema wangu ungenigeuka kuwa jeraha la moyo. Nilitoa bila kuhesabu, sikupima